Nchini Marekani anadai amezuiwa kuwasiliana na mwanawe wa kiume na nyanya yake mtoto huyo hata baada ya mahakama kuagiza aruhusiwe kuwasiliana na mwanawe. Peter Gathiaka amesema tangu mwezi Septemba mwaka jana uhusiano maskini umezorota kati yake na nyanya ya mtoto huyo.
Peter Gathiaka ni mtu anayesononeka, amezuiwa kuwasiliana na mwanawe wa kiume. Peter anasema mama mkwe amekataa kutii agizo la mahakama na pia amekataa kuzingatia miito kadhaa ya kumruhusu Peter kuwasiliana na mwanawe.
She has frustrated all my efforts to try and get access to my son. So I went back to court and the court granted me access 2 weeks ago. And up to this date, she has proceeded to kidnap my son. We do not know of his whereabouts at the moment.
Uhusiano kati yake na mama mvulana huyo ulitubuka na tangu wakati huo imekuwa hali ya vuta ni kuvute.
Helen said to me that if I am not in her daughter's life, then I should not be in my son's life. And I remember it became into a very ugly argument between myself and them, where what is my role in my son's life, right? Without being there, it became an argument. It became a topic of contention because I wanted to be in my son's life.
Amesema nyanyake mvulana huyo ametoweka naye.
I was very close to my son when I last saw him. I still believe I'm close to him. My biggest worry right now is that I'm going to be a stranger to him.
Ameapa kupigania mvulana wake huku akihimiza familia hiyo kutii agizo la mahakama.